Mtoro TV.
Hapa ndipo ambako nilikuwa nataka kupagusa. Moja ya sifa yake alikuwa mtoaji. Abdurrahman bin Auf pamoja na utajiri wake kapigana vita vyote walivyopigana Waislamu kuuhami Uislamu, wala hakuhofu kufa kwa ajili ya kuacha mali zake. Lakini kubwa, Abdurrahman bin Auf baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, siku moja alitoka Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, mguu mosi mguu pili, mpaka nyumbani kwa Abdurrahman. Na huyu ni katika wale maswahaba aljalil, katika maswahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika wale asharati mubashara bil janna, wale maswahaba 10 waliobashiriwa pepo wanatembea duniani, Abdurrahman bin Auf yumo. Siku moja Aisha anatoka mguu mosi mguu pili, anakwenda kwa Abdurrahman bin Auf. Anafika baada ya salamu, anamwambia Abdurrahmani, nimekuja kwako na ombi moja tu. Wallahi wewe ni katika maswahaba wa Mtume wakubwa. Natamani pale ambako ningezikwa mimi, natamani pale alipolala mume wangu katika chumba changu. Manake unachotakiwa kujua, Mtume amezikwa ndani ya chumba cha Bibi Aisha. Hapa ninaeleweka vizuri? Kaburi ya Mtume imechimbwa ndani ya chumba cha Bibi Aisha. Mtume sallallahu katika ule msikiti wa Madina alijenga nyumba tisa. Alijenga nyumba tisa. Kila nyumba moja ilikuwa chumba na sebule. Nyumba ya pili chumba na sebule. Nyumba ya tatu chumba na sebule. Nyumba ya nne chumba na sebule. Nyumba zilikuwa tisa na wake zake wote tisa walikuwa wanakaa pale, kila mtu kwenye nyumba yake. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki alifia ndani ya chumba cha Bibi Aisha, kwa sababu wakati anaumwa alipokuja kuzidiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaomba ruksa wake zake aende akauguziwe katika nyumba ya Bibi Aisha. Ni sunna mume kuamua ukiwa unaumwa, una wake wawili au watatu, unawaita wote, unasema naomba niugulie kwa bi mkubwa wenu, kwa sababu naona kwake nikikaa nyie wote mtakuja kunitembelea kwake, usije kuanza tena nongwa. Ina maana huyo mke wake mkubwa ndo wa maana, ina maana si hatujui kuuguza. Hiyo ni suna, hata Mtume alifanya. Na kuna hikima, mume anakujueni nyie wake zake kuliko wote, nyinyi anakujueni zaidi kuliko nyinyi mnavyomjua yeye. Kwa hiyo anajua mke gani kwa jambo gani yuko fresh. Ukiwa na wake watatu unajua mke gani anajua kupika kuliko wenzake, unajua. Ukiwa na wake wawili unajua mke gani ana maneno laini ya mapenzi, mwepesi wa kusamehe, unamjua. Ukiwa na wake wawili unajua mwanamke gani hana fundo, ukimwambia siri imefika kabla ya chochote, unajua. Unajua mwanamke gani ana huruma kwa watoto wako, hata ikitokea wametangulia mwenzie, yeye akibaki atalea watoto wenzake kama wa kwake, unajua. Na mwingine analea watoto wako kwa kupretendi tu, kwa sababu yuko katika ndoa na ana mke mwenzie. Chegama tu pale umekufa, watakiona kilichomtoa kanga manyoya ya watoto wako. Kwa hiyo mume anajua kwamba mke gani anastahili kwa nafasi gani. Na kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke aliyekuwa anajua mapenzi kuliko yoyote alikuwa Bibi Aisha. Ukimtoa Khadija binti Khuwailid katika wale tisa waliopaka pamoja, alokuwa anaongoza kwa mapenzi alikuwa Aisha. Aisha alimjua Mtume, aliujua udhaifu wa Mtume katika mapenzi, alimteka kweli kweli, alimtia kwenye chupa. Chupa ya mapenzi, sio chupa ya uganga. Mtume sallam alikuwa akipika chapati na Bibi Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga beseni moja na Aisha, wamekaa kwenye beseni moja. Beseni limetiwa maji, Aisha kakaa ndani, Mtume kakaa ndani, wanapiga maji, wanamwagiana usoni, wanaoga. Wewe na mmeo mara ya mwisho mlioga baada ya harusi. Ukiambiwa mke wangu peleka maji bafuni tukoje, na wewe baba Juma nawe hujui mimi nimemzaa Juma, watoto watuone tunaenda bafuni, watoto kaleta Mungu, acha ujinga. Kaoge na mmeo. Ziko starehe zingine zinafanywaga chooni na mmeo tu. Ala, we vipi? Badili mazingira wewe, we vipi wewe? Unaonaje mnamwagiana maji huko anakuchumwa mwa mwa? Unaonaje hiyo? Ila wewe ukiambiwa uende bafuni na mkeo unaleta sababu. Iko mijitu mingine pia haiendaji bafuni na wake zao. Sasa mimi najisaidia, wewe unakuja. Anaanza kujikunja kunja, wewe vipi? Wewe Muislamu gani wewe? Eti mwanamume anaingia bafuni anajifungia. Unataka kunichungulia eh? Aka, wewe Muislamu wa wapi wewe? Wewe umejifunza wapi ya dini wewe? Wewe mbona mshamba hivyo? Yaani siku nyingine unafanya mbwembe uko chooni umejisaidia, mwambia mke wangu njoo, mimi nimesahau kujisafisha, sijui inakuwagaje. Ndio eh. Wallahi kuna watu hawajui kabisa. Mtume kafundisha vitu vingi kwenye mapenzi bwana. Mtume hakuna kitu alichoacha kufundisha. Sasa Mtume alikuwa akimwaga maji kwenye dishi, wanacheza na Bibi Aisha. Anapiga maji anamlukia Aisha, anapiga maji anamlukia Mtume. Wako ndani ya beseni, wako ndani ya kwa mfano sasa hivi tungesema labda wako katika swimming pool wanaoga pamoja. We hata mmeo kulala miguuni pia hukumbuki mara ya mwisho ulimlaza lini miguuni. Tena akirudi akisema anataka kusogea miguuni, ndo kwanza unasogeza miguu. Sasa naye Baba Juma uone wajukuu tushajukuu. Mmejukuu matofali. Au mmejukuu mifuko ya simenti. Mbona sikuelewi wewe mwanamke? Mapenzi hayana pazia. Mapenzi hayana mahali. Kuwa na mkeo, mpe raha mkeo, thamini mkeo popote mlipo. Mfanye the choice, the first choice, mfanye the number one, the best kwa wanawake wote waliopo duniani. Mpe nafasi mkeo.
Ndio.
Mwanamme unatoka na mkeo eti humshiki mkono, unamtanguliza mbele. Watu wakikuuliza vipi, niko na shemeji yako tunakwenda hapo, katangulia hatua tatu mbele. Kweli? Au wewe uko mbele, kicha kicha, mwanamke unampeleka kama mdundo, keke keke keke, anawahi tena, afanyeje? Naona piga hatua kubwa kubwa, utafikiri unapima viwanja.
Akipewa lifti unamlaumu.
Wakati mkeo anatoka, fanya namna. Wallahi hakuna jambo mwanamke anapenda kama mkiwa mnatembea mkumbatie kiuno chake. Ana enjoy sana. Shika mkeo, mkumbatie kiuno, muonyeshe unampenda. Yaani waambie wanawake wengine kwamba hapa mimi ndo nimekufa. Waambie wanamume wengine huyu ndio bora kuliko wote. Lakini mwanamume anatembea na mkeo anapishana. Mwingine yuko mbele, mwingine yuko nyuma. Ukisikia mambo unakauka sasa, unagugumia moyoni ukifika nyumbani, mbona ulisalimiwa ujambo? Mbona mtu alikwambia mambo? Si umemweka mbele ulimwacha nyuma? Asitongozwe kwa nini? Wewe unamuona cha nini? Kuna watu wanajua wanasema watampata lini ati.
Eh? Hebu rudia hiyo.
Wewe ulimuona cha nini? Kuna watu wanasema watampata lini.
Eh bwana. Na akimpata wanampiga pini.
Nakwambia hatoki. Tembea, shika mkeo, kumbatia mkeo. Nikwambie, nikufundisheni kitu kina baba.
Tufundishe.
Kula darasa hii wewe mwanamme, acha kujivunga vunga. Mwanamke anahitaji kwa siku kisi mara mbili. Asubuhi kabla hujaachana naye, kisi paji lake la uso. Ukimaliza kukisi paji lake la uso, shusha taratibu mdomo wake kuelekea kwenye mdomo wako. Kisi hapo kwenye lipsi zake.
Alafu mwambie nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nakupenda mke wangu, hakuna mwingine zaidi yako. Wallahi mwanamke anahisi kama dunia kaikamata mwenyewe, wengine wote wanamsindikiza.
Naam, jipe maalum, jipe.
Kuna watu ukiyasema hayo utasikia anakwambia anawafundisha watu mambo ya matusi. Wewe bwege, hujui Uislamu.
Jipe maalum, jipe.
Hii ni Mtoro TV.